Committee itupiliwe mbali, turudi tuchukue mafaili. We are wasting money. Akina Okango wanakula tu allowance ya for nothing, na akina Kimani Ichung'wah wanakula. Kwanza hiyo ni corruption. Kama kuna ripoti kama 100 na bado mnakalia mnazungumzia mambo hayo, hiyo ni corruption pia bwana.
Kwa ukweli, kwa hakika nakubaliana na wewe Bramwell.
Yes.
Tuko na maripoti mingi sana.
Yes.
Mi nataka kuwakumbusha Wakenya kama ni mambo ya uchaguzi, tuko na Kriegler report.
Ndio. Yeah. Yala.
Wananchi waliitwa wakatoa maoni.
Yes.
Vile Okango anasema ati nitaenda huko, siwezi enda kupoteza wakati ati kukaa mbele ya Kalonzo na hao wengine, kitu inajua hakuna mali.
Yes. Kriegler report imelala.
Hiyo Kriegler report imelala, na hii waliandika kila kitu kuhusiana na mambo ya uchaguzi, kupoteza uchaguzi, mambo ya kuleta vurugu, na wameweka solution pale, inatakana itekelezwe.
Yes. Yes. Ndio. Kriegler report.
Ukikuja mambo ya vita, after kila uchaguzi, mambo ya kupigana na vita, mawe na polisi na tear gas, kuna kitu inaitwa Waki report iko pale, iko na vumbi, wanatakana itekelezwe.
Ndio. Waki report. Yes. Yeah.
Kama sisi ni wangwana na sisi tuko serious na tunataka kusaidia Wakenya, tutekeleze report ambayo inatakikana.
Yes. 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 Kriegler na Waki report.
Ukikuja mambo ya historia, mambo ya injustices, mambo ya tunasema mambo ya kutafuta kazi kwa serikali ya tuko na kitu inaitwa TJRC report.
Yes.
Hiyo inaitwa Kiplagat report, iko pale.
TJRC. Kiplagat.
Ino unajua wananchi walitoa maoni ikaandikwa pale.
Yes.
Kwani sisi tutakuwa tunaenda merry-go-round tunazunguka tunasaidia tunadanganya Wakenya ati oh leo tuna ati mimi niende huko nikae niandike nini?
Tunazunguka kama kiuno. Tunadansishwa chakacha.
Niandike onja kwanza tuache kuwadaa Wakenya.
Yes.
Sisi Wakenya siku hizi sio wajinga.
Yeah.
Wanajua nini inaendelea.
Jinga iliisha.
Ukipoteza kura, we kaa nyumbani. Kaa na mama yako pale. Ungoje 2027. Ungoje. Wewe kazi yako ni kupinga serikali, polisi na kusaidia serikali kufanya kazi. Ya pili, unajua lazima tukubaliane.
Yes.
Unajua kuna mambo ambayo inatakana tujue kama Wakenya.
Yeah. Ndio.
Mheshimiwa Ruto ni mheshimiwa amechaguliwa na Wakenya na anajiita hustler. Ni mtu ambaye ametoka pale chini, alikuwa anauza kuku na mayai. Sio mtoto wa Blue Band. Unajua Wakenya wamezoea ati unakaa State House, unakunywa chai, unafanya nini, unapaka mkate Blue Band.
Akina Willy Kamau.
Ruto lazima atembee kwa wananchi.
Ala?
Alienda kwa wananchi wakaandikiana kitu inaitwa county charters.
Yes.
Zile mambo waliandikiana ndio anaenda kuzungumza, anakuzungumzia wananchi na kulaunch hizo project.
Juu ya gari.
So wananchi wasione hiyo si kura, hiyo si kukampeni. Ruto anajua ako na wananchi. Kwa hivyo sisi tunasema tawala Kenya, tawala, tawala Ruto, tawala, tawala Ruto, tawala mpaka 2027.
Okay? Hapana. Ah, wewe Willy Kamau, Willy Kamau, hizi mawimbo,
Niliambia hao watu wamelewa na pombe yao, unaona? Haya.
hizi wimbo zenyu, ukweli usemwe.
Yeah. Mm.
Hii National Dialogue Committee ya Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka, nafikiria warudi kwa ofisi wafanye kazi.
Yes. Yes. Yes.
Because umesikia ripoti, Kriegler report, Waki report, TJRC report, zifunguliwe tu to move on.
Yes. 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 Yes.
Why do?